الآخرين. اللهم صل وسلم عليه في كل وقت وحين. صلى الله عليه وعلى الآل والأصحاب البررة الكرام. ثم أما بعد، أيها السادة الجمع الكريم، أيها الموحدون، أعزكم الله، سلمكم الله، وفقكم الله، ورعاكم الله، وأسعدكم الله. يقول تبارك اسمه المجيد رب الأرض والسماء: أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون. ويقول تبارك اسمه المجيد رب الأرض والسماء: وتوبوا إلى الله أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. يقول عليه الصلاة والسلام سيد الرجال النبي العدنان، يقول: إن المؤمن ليبلغ درجة الصائم القائم بحسن خلقه. نرحب بكم يا جماعة في هذه الخطبة المنبرية أخيرا من شهر شعبان، وبقي هناك 10 أيام. نسأل الله سبحانه تبارك اسمه المجيد أن يبلغنا رمضان. اللهم ربنا لقد باركتنا في رجب فبارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان، وأعنا اللهم فيه على الصلاة والصيام والصدقة وإطعام الطعام والاستغفار والتهليل والتسبيح وقراءة القرآن وقيام الليل والناس النيام. Waheshimiwa waumini, shukurani zinakwenda kwa Mwenyezi Mungu, rehema na amani nazipeleke kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu awe radhi na masahaba na iokoe familia ya mtume popote ilipo. Badi kulli dhi badi wa bismillahi abada. Waheshimiwa waumini, kwa jina la Mwenyezi Mungu naanza hutuba yangu. Mwenyezi Mungu ametuamsha leo katika mji wetu wa Tabora tukiwa na hali nzuri, hali mwanana, inaonekana mambo yanakwenda uzuri kwa kila mmoja kutokana na hali ilivyo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie hali hii iwe ni nzuri kwa kila mmoja na iwe na maslahi mapana kwa nchi yetu na kwa jamii yetu kwa ujumla, insha Allah. Waislamu, niko mbele yenu na hutuba yangu ya leo ni hutuba ya kabla ya siku 10 ndani ya Ramadhan. Leo ni tarehe 20 ya Shaaban. Insha Allah siku 9 kutoka leo ama 10 ama siku 10 tutakuwa na Ramadhan. Na kuombeni mnifuatishe uzuri, mnisikilize. Baina yaday Ramadhan, khutubatuna al-yawma baina yaday Ramadhan am kaifa nastaqbalu Ramadhan. Hutuba ya mbele yetu tunaizungumzia kama ifuatavyo. Tumeweza kuipa jina baina yaday Ramadhan, mbele yetu ipo Ramadhan. Hiyo ndio jina la hutuba, baina yaday Ramadhan, mbele yetu tunayo Ramadhan ama ipo Ramadhan, au kaifa nastaqbalu Ramadhan, tunaipokeaje Ramadhani kwa siku hizi 10 zilizobakia. Naamini kila mmoja atakubali kwamba tutakuwa tumeitendea haki Ramadhani kwa siku hizi 9 ama 10 zilizobaki, kuzungumzia namna ya kuipokea. Waislamu, mtakumbuka wiki iliyotangulia tuliweka mezani hutuba ambayo ikizungumzia namna ya kuingia na kufaidi Shaaban na sifa za kuingia nazo ndani ya Ramadhani. Sifa kubwa ambayo lazima uwe nayo ndio utaipokea Ramadhani ni lazima ujiepushe na tabia fulani fulani.
Kama hizo tabia hautoziacha ama haujaziacha, na siku 9 10 zilizobakia hautoziacha, ni muhali wewe kuipokea Ramadhani ukiwa na sifa za wapokeaji. Wiki iliyotangulia tuliishia kwamba faida za Shaabani ni kusamehewa dhambi zote. Kama utakutwa katika nisfu Shaaban, unamuomba msamaha Mwenyezi Mungu. Katika nisfu Shaabani au siku ya nusu ya mwezi wa Shaaban, siku ya 15 usiku wake, unaweza ukasamehewa dhambi zote, isipokuwa mtu hatosamehewa akiwa mshirikina. Na ushirikina tukausema ni nini ushirikina? Tumezoea sana kumuona mtu anakunywa mizizi akhalafu akaitwa mshirikina. Mtu akitumia dawa za kiasili za Kimasai ama dawa za wazee wetu hizi, wasikia sana mwarobaini na ghasia majani, mamisansampeke, wasikia sana marumbarumba na ghasia. Mtu anaweza kakutwa akaonekana ni mshirikina kwa lugha iliyozoeleka mjini ama mitaani. Lakini tuliamua kusahihisha kwamba hapana, ushirikina sio hiyo ama sio huo. Ushirikina ni kumwabudu Mwenyezi Mungu ukiwa unaamini katika msaada wa vitu vingine. Na tulitoa mifano mizuri sana mpaka tukasema kwamba mtu anaweza akamshirikisha Mwenyezi Mungu hata na mbwa au bata au na dereva taxi au dereva wa Uber, ama mfano wake hata bodaboda na kadhalika. Unaweza ukawa unafanya shirki, hujashika dawa wala huna chale, lakini ukawa umemshirikisha Mwenyezi Mungu au ukamshirikisha na daktari. Na tukatoa mifano kwamba mtu unaweza ukamshirikisha Mwenyezi Mungu kwa kusema hivi: laula kulailibu hadha la dakhala al-lusus, am laula dhittu hadha la dakhala al-lusus, kama sio huyu mbwa kubweka wezi wangeingia kuniibia leo. Lakini mbwa bwana, hili ni mbwa langu shekhe, hili unajua huyu mbwa mimi nimemtunza sana shekhe, nimemlea vizuri sana, kabweka kawafukuza wezi bana, wezi hapa kwangu mwezi akanyagi bana. Ukisema maneno hayo unakuwa umemshirikisha Mwenyezi Mungu na mbwa. Na kadhalika ukisema bila mabata haya au ukasema bila, tulizungumza ya mambo wiki iliyotangulia uzuri sana, tukasema lugha nzuri na ya muumini Muislamu anatakiwa aseme, rafiki yangu, jirani yangu, leo bwana usiku na kuna dalili kwamba nilikuwa nafuatwa ama nataka wezi wanataka kuingia kwangu, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu amejalia yule mbwa wangu amepambana nao, amebweka, amefoka, amewakimbiza, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wameondoka. Ukitumia tu hilo neno unakuwa hujamshirikisha Mwenyezi Mungu. Lakini ukisema direct kwamba bila mbwa basi Mwenyezi Mungu nani mbwa nani wangeniibia wezi, maana yake umekosea katika lugha. Kwa hiyo ushirikina tusiwe tunaamini katika mambo ya porojo kwamba mtu ana chale, mtu sijui ana azima tu peke yake, mtu sijui amekutwa anakunywa dawa gani, mtu sijui amekutwa hivyo tu, hapana. Sasa watu wa sampuli ile hawasamehewi. Lakini mtu mwingine ambaye hasamehewi ni mtu ambaye ana ugomvi na mtu mwenzie, ugomvi na ndugu yake, ugomvi na jirani yake, ugomvi na rafiki yake ama mfanyakazi mwenzie. Ana ugomvi usioisha mpaka Shaabani tarehe 15 imefika hajasameheana. Mungu anasema katika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema wale malaika ambao wanatakiwa sasa wabebe madaftari ya kupeleka msamaha wanasema undhura hadhani hadhaini hatta yastalha, wasubirieni hawa, hakuna kusamehewa mpaka waelewane. Sasa ya jamaa, bado siku 10 zimefika. Kama utaingia ndani ya Ramadhani ukiwa bado unansika, Wanyamwezi wanaita nsika, Ukiwa bado unansika ama una kifundo, bado una ugomvi na mtu, mfanyakazi mwenzio, jirani yako, rafiki yako ama nduguyo, bado una ugomvi naye, muumini mwenzio, bado unasema mimi wallahi shekhe, yule bwana hata nikifa asije kwenye jeneza langu, asinishike yule bwana. Yule bwana mimi wallahi, labda wallahi, nasema hivi wallahi mimi kama Mungu yupo, kama Mungu tutaonana kwa Mungu mwenyewe. Wallahi mimi yule bwana nasema hivi, ama zake ama zangu, chini nitapita, juu nitatembea, takwenda. Yani unasema maneno ya kumaliza kabisa, uweke akiba. Akhalafu Ramadhani imebakia siku 10, shekhe wangu. Ramadhani imebakia siku 9. Shekhe, bado hujaipokea Ramadhani, bado hujaiona Ramadhani mbele yako. Baina yadai Ramadhan, mbele yangu Ramadhani ipo. Kwa msimamo huo wewe haujaiona Ramadhani. Kwa hivyo tunatoa bado nafasi Waislamu, tunawakumbusha tukamalizie malizie baadhi ya fitina za mji, mambo ya mjini tuachane nayo. Hata kama tufanye mtu kweli amekuasi, kweli amekuudhi, ni kweli. Kwa mfano wanamume, unaweza kusema kama yule bwana amenivurugia ndoa yangu, ama mwanamke ukasema yule dada amenivurugia ndoa yangu, sitomsamehe hata afanyaje. Hapana shekhe, baina yadai Ramadhan, shekhe, mbele yako kuna Ramadhani. Huyo dada kweli kavuruga ndoa yako, huyo kaka kweli kavuruga ndoa yako, ni kweli kakufanyia hayo aliyokufanyia, lakini mbele kuna siku 9. Wewe una kitu kizito zaidi kuliko hayo mambo. Yasamehe, achana nayo. Sahaba mmoja Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, sahabiyun jalil, sahaba ambaye ukitaja Abu Bakar kila mtu anamfahamu, anaitwa Abdullah ibn Quhafa jina lake. Huyu sahaba mabwana, kama mnavyomuona, mnavyomsikia, mnavyomjua, ni sahaba mzito ambaye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema lau uzna imanu jami'u al-umma ala imani Abi Bakar la rajaha alayha. Sikiliza ya hadha ya tura wa ya marhaba akhwanna, lau imani ya Abu Bakari itapimwa na ya umma wengine wote, yani Abu Bakari ni mtu mmoja, akipimwa imani yake akhalafu na watu wengine wote waliobakia, yani mimi, wewe, nani, Umar ibn Khattab, sijui Ubay ibn Ka'b, sijui nani, wote maswahaba na watu wazito wazito na wajinga wajinga wengine wote, alafu ipimwe upande wa pili, yani moja iwe jiwe, ingine iwe ndio inawekwa kwenye kile kibakuli. Imani ya Abu Bakari itainua sisi tuote, tutainuka. Abu Bakari imani yake ni nzito, haina mfano. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, ambaye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimuona siku moja Abu Darda. Abu Darda sahabiyun jalil, anatembea mbele ya Abu Bakari. Wako kwenye msafara wanatembea, yule Abu Darda akawa yuko mbele ya Abu Bakari. Mtume akamwambia, ya Abu Darda, atamshi amama man huwa afdal minka fi dunya wal ukhri, fawalladhi nafsi biyadi law ma tala'at ash-shams ala ahad afdal inda Allah min Abi Bakari illa an yakuna nabiyan au rasula. Wewe Abu Darda unatembea mbele ya mtu bora kabisa duniani. Jua halijawahi kutoka mashariki likazama magharibi likampita mtu bora kabisa hapa katikati kama Abu Bakar. Ili amzidi Abu Bakar Siddiq ni lazima awe ni nabii au mtume. Lazima watu waliobakia wote anawazidia. Huyu ndio Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Ana mambo makubwa, mambo mazito. Lakini pamoja na hayo yalimkuta mambo akataka kuvuruga mtoto wake, binti yake Aisha, mama yetu Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha wa ardaha. Alizuliwa jambo la uongo na watu wapinzani wa Mtume na watu wanafiki. Kama mnavyojua kwenye jamii yetu, kwenye maofisi, kwenye vyama, kwenye maeneo ya biashara, kwenye udugu, kuna watu wanafiki. Mpaka msikitini humu ndio wengi zaidi.
Wanafiki yani watu ambao wanaficha kingine, wanachokitoa hapa mbele ni kingine. Hao wamemsumbua sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanasumbua hata nchi, hata utawala, hata msikitini wanasumbua. Sasa wakati wa Mtume kuna watu walizua jambo wanafiki kwamba mke wa Mtume ametoka nje ya ndoa. Likavuma lile jambo, likatikisa. Yaani jambo la udaku fulani, lakini likashika sana. Mtume likamtia unyonge, likamtia huzuni kwamba mke wake ameziniwa na nini. Kwa kweli ilimuumiza sana Mtume. Zikashuka aya 13 katika surati Nur zinasema hapana, hajazini, zinamtakasa Bibi Aisha. Sasa kabla ya hiyo kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Mustah bin Uthatha. Huyu kijana ni mtu wa Madina, ni mtu wa Makka, na ni ndugu yake na Abubakar. Ni ndugu yake na Abubakar. Abubakar Siddiq nilitoka kumtaja hapa, ni ndugu yake. Lakini kijana huyu alikuwa ni mtu mwenye uchumi wa chini sana, yani uchumi wake ni wa chini sana. Ana hali tunaita wale wale hohehahe, maskini fulani hivi, anahitaji msaada. Abubakar Siddiq kwa imani yake aliamua kumdhamini yule bwana, kumfadhili yule kijana. Akamwambia, bwana, wakati unajipanga panga, unajitafuta tafuta hapa katikati, mimi nitakuwa nakupa kila mwezi nakupa fedha ya matumizi. Akalafu chakula utakuja kuwa unakula kwangu. Na ukipata shida yoyote ile niambie. Mambo matatu: chakula utakula kwangu, nitakupa kila mwezi fedha ya kujikimu, lakini likitokea jambo katikati la shida yoyote nifahamishe mpaka utakapojipanga. Kijana mtu mzima fulani ambaye anatakiwa atafute maisha, lakini mambo yamekataa. Abubakar akamfadhili, na ni ndugu yake, na walihama naye, ni muhajirina huyu, kutoka Maka walihama naye Madina, lakini mambo yake bado hayajakaa uzuri. Na watu wengi tunapitia vipindi hivyo, mambo yanaweza kukaa sio vizuri, watu wakusaidia. Lakini huyu kijana huyu pamoja na kufadhiliwa na kulelewa na kutunzwa na kupewa matumizi ya mwezi mzima kama mshahara na vitu vingine vyote alivyopewa na Abubakari, bado alikaa kwenye kundi la wanafiki, na yeye akasema, hey, yule Abu Aisha amezini, ambaye ni mtoto wa ndugu yake, ni mtoto wa Abubakari ambaye ni mfadhili wake. Akakaa kwenye kundi la wanafiki, akaanza na yeye kutangaza ubaya na kuvumisha mambo kwamba Bibi Aisha, akawa anashadidia mjini kwanza, mimi ndio na ushahidi na hivi na hivi. Abubakar akashangaa sana. Wewe bwana, mimi nimekulea na kutunza na kupa matumizi na kupa fedha za kujikimu, najitahidi kadri Mungu anavyonijalia. Wewe ni wa kunifanyia hivi kweli? Yaani wewe tena unakaa kwenye upande wa maadui zetu kutuchafua na kutuvuruga na kunini. Wewe tena, mimi nilitegemea wewe ndio uwe msaidizi wetu na kutufariji, wewe ndio umekaa tena kwenye kushadidia. Jamani, haya mambo sijui kama mnayakumbuka, ndio yapo siku hizi duniani. Yaani mtu unaweza ukamfanya mpango, alikuwa hana ajira, ukafanya mipango mipango ambayo labda ipo, akaingia mpaka akaajiriwa, akaja kwenye ofisi ile ile ambayo wewe labda ndio mkubwa ama mnafanya naye pamoja, lakini anakupiga majungu mpaka wewe unafukuzwa, anabaki yeye. Watu wengi sana wamelia mambo haya mitaani. Mtu shekhe unamsaidia, unamleta kwenye biashara, unamfungulia mpaka meza ya karibu. Meza yako hii hapa, mimi hii hapa, tufanye biashara, wewe rafiki yangu, schoolmate wangu, wewe ni college mate, wewe ni street mate. Yaani tumecheza pamoja, tumefanyaje pamoja. Na wewe uje ufanye hapa, anaanza majungu, anakupenya penya na kunini nini mpaka anakung'oa, tena kwa kukuroga, kwa kuzua uongo, kwa kufanya fitina zote, anamwaga madawa pale ili wewe tu ufilisike, ile meza anaichukue. Ndio mambo yanatokea mjini haya yapo. Mtu unatafutiwa, sio hiyo tu, mtu unamtoa kijijini unamleta nyumbani kwako, bana, huyu ni mtoto wa babangu mdogo, aje hapa angalau naye ajipange pange, nimtafutie na nini. Anaanza kumzini tena mkeo, anazini na mabinti zako, anaanza na mambo mengine ya ajabu. Ndio mambo tunayofanya haya. Watu wanafadhiliwa, hawafadhiliki. Mtu anasaidiwa, kumbe ameleta balaa. Sasa Abubakar kamsaidia yule kijana, hatimaye kajiunga na wabaya. Wale wabaya wenyewe hawana chochote cha maana cha msingi, lakini yeye kashadidia tu kwenye mambo yale. Abubakar ilimtoa kidogo hii, akasema hapana, mimi kuanzia leo sitomsaidia huyu tena. Ajue maisha yake atakapofanya mwenyewe, aende atakapokwenda, aende kwa hawa ambao wanaona wa maana, akashirikiana na watamsaidia, mimi tena hapana. Aya ikashuka mabwana, aya ikashuka katika surati Nur, wala ya'tal ulil fadl minkum was-sa'a an yu'ti ulil qurba wal masakin wal muhajirin Falyafu waliyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Aya imeshuka inasema usijiapize, wasijiapize wale ambao wamekerwa na watu, wameumizwa na watu ambao wamewafadhili, wasijiapize kuacha kufanya kheri, waendelee tu kuwasaidia, wawape tu maskini wawasaidie na watu wenye shida mbalimbali. Kwani falyafu waliyasfahu, sameheni na msahau, mwanze ukurasa mpya. Je, nyinyi hampendi Mungu awasamehe? Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, Mungu hamtaki awasamehe? Wallahu ghafurur rahim, Mungu anawasamehe mangapi nyie? Yani Abubakar anaambiwa kwamba yale mambo yote yafunike, avumilie mtoto wake kuzulia uongo, asamehe, aachane nayo na aendelee kumsaidia yule kijana Mistah bin Uthatha. Tena min ahli al-Badri, huyu kijana ni min ahli, ni min bani al-Badrin, al-Badri hadha. Sasa mabwana, leo siku 9 Ramadhani itakuwa tunayo ama 10, mpaka leo hujamsamehe mtu, bado hausemeshani na watu ndani ya ofisi hiyo hiyo moja, mtaani hapo hapo, wengine ni ndugu zako kabisa, kwa ajili ya Ramadhani, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Shekhe, wasamehe. Toka leo hapa nyumbani, mane hapa msikitini, chukua simu mpigie ndugu yako, kama yupo Mwanza, yupo Dar es Salaam, yupo Kigoma, yupo Mpanda, yupo Arusha, yupo sijui Manyara, yupo Mtwara, yupo London Uingereza, yupo Marekani, yupo South, popote alipo ndugu yako, ukitoka leo hapa mpigie simu umwambie, bwana, mimi wallahi nimekusamehe fi duni wal ukhri, mimi na wewe bwana, hata kama alikufanyia hilo jambo unaona wewe haliwezi kusameheka, Sheikh kamsamehe leo kwa ajili ya kuipokea Ramadhani. Baina yaday Ramadhan, mbele yako tuna Ramadhani Sheikh, siku 9. Mambo ya Ramadhani hii inayokuja ambayo hatujui kama tutaifikia. Allahumma ballighna Ramadhan, Allahumma ballighna Ramadhan, Mungu tufikishe ndani ya Ramadhan. Mwenyezi Mungu tufikishe ndani ya Ramadhan. Siku 9 mabwana, si mnaona msururu wa watu wanavyoondoka? Hamjazika jana, juzi hujazika wewe, majuzi hujashiriki mazishi, leo hakuna msiba wote umesikia? Haujasikia hata msiba wa kiongozi mkubwa katika nchi ameondoka shekhe. Hivyo ndivyo inavyokwenda shekhe. Hao wote hao mwaka jana walikuwepo kwenye Ramadhani ya mwaka jana. Sasa hivi Ramadhani hii dalili hawapo, na bado siku 9 wataondoka watu wengi. Wewe utapata bahati labda ya kuingia kwenye Ramadhani. Unaingiaje Ramadhani ukiwa na makando kando na maukakasi namna hii? Mabwana, Ramadhani haipo kwa ajili ya mazoea, haipo. Watu wa makaburini, Imamu Ibn Qayyim al-Jawzi anasema watu wa makaburini, watu wa makaburini, makaburi unayojua wewe hayo hayo. Kama ni hapa Tabora, watu wa makaburini unayajua wewe, ya Mtendeni, ya Karakana, ya kule sijui Miemba, sijui ya wapi kwa mama nani, na yoyote unayajua mpaka na ya kwenu kijijini. Mtu wa kaburini pale alipo kaburini, lau ukimwambia unatamani kitu gani duniani, katika vitu vyote duniani unatamani, je, unatamani urudiane na mume wako, au unatamani urudiane na mkeo, ama mpenzi wako gani, ama urudi kwenye ajira yako, kwenye uongozi uliokuwa nao, ama urudi kuwa mcheza mpira sio gani, urudi kwenye timu gani? Chochote ukienda kumuuliza mtu aliyepo kaburini sasa hivi, hata kama alikuwa na maisha gani unayojua wewe, hata kwambia ninatamani nirudi kwenye maisha yale, natamani nirudi kwenye ofisi yangu, natamani si nirudiane na nani, hata kwambia hivyo, kwa mujibu wa Mungu anakuambia atatamani arudishwe ndani ya mchana mmoja tu wa Ramadhani. Mchana mmoja tu, kwamba mimi nachotamani kutoka makaburini kicho ili nirudi huko nikutane na Ramadhani ya moja tu, siku moja tu ya Ramadhani, basi mambo yangu yote nitayatengeneza, yote nitatengeneza. Mchana mmoja wa Ramadhani tatengeneza mambo yangu yote. Wewe una siku 9 kutoka leo, unaingia kwenye siku 30 za Ramadhani. Mtu aliyeko kaburini anatamani siku moja tu, tena sio siku kwa maana siku 24, ule mchana mmoja tu wa Ramadhani ambao unapishana masaa tu, labda Dar es Salaam itakuwa saa 11, Tabora zikawa saa 12, Kigoma inaweza kuwa labda saa 9, labda sio Bujumbura. Yani baadhi ya masaa anayatamani hayo ayapate ndani ya Ramadhani, alafu ayatumie yani ile effectively, yani kwa kujituma kabisa ili apate kusafisha mambo yake huko aliko. Ndugu yangu, akhalafu wewe unataka kuingia kwenye Ramadhani ukiwa na makando kando ambayo itapelekea Ramadhani usiipate, ukiwa na mansika, ukiwa na kasira. Mabwana, Ramadhani imekuja. Jaa Ramadhan wama fiha. Ramadhani inakuja na yaliyomo ndani ya Ramadhani. Wa'lamu rahimakumullah, a'azzakumullah, sallamakumullah. Ndugu zangu, muelewe ya kwamba tumo ndani ya Shaaban. Nimalizie hotuba yangu ya kwanza kwa maelezo yafuatayo. Ash-Shaabani barid, baridu Ramadhan, wa Shaaban safiru Ramadhan. Ndugu zangu, naomba mjue kwamba Ramadhani ina posta, ina sanduku la posta, ina PO box, kuna box lake la kutumia ujumbe ambao ukiuingiza ujumbe ule pale moja kwa moja Ramadhani anausoma. Ramadhani anausoma. Hii Ramadhani tunaisubiri siku 10 zilizobakia au 9, ina sanduku la posta SLP PO Box inalo, nayo ni Shaaban. Yote unayoyafanya katika Shaabani hii usijidanganye ndugu yangu. Usije ukasema ngoja nimalizie zinaa ili niingie kwenye Ramadhani tayari nimeshazini. Ukizini leo kwenye Shaabani, Ramadhani najua umeingia na zinaa yako. Ukisema leo ngoja nikamroge mtu jini, nikampige kisoke kimwangaishe kabla ya Ramadhani hajafika, Ramadhani taarifa anazo, kwa sababu Shaabani ni box lake, ni posta yake, anasafirisha vitu vinaonekana kwenye Ramadhani. Ukisema umdhulumu mtu saizi fedha taslim, umzulie uongo, achafuliwe kazini, afukuzwe, aonekane afaya, aonekane mbaya, hayo shekhe, ndani ya Ramadhani ya umeshayatuma yanaonekana, kwa sababu Shaabani ni posta ya Ramadhani. Ukila riba saizi ukatoa riba, ukasema uongo saizi, ukadhulumu viwanja vya watu, ukawafanyia fanyia watu majungu, usifikiri unayafanya kwamba ngoja nifanye haraka haraka kabla ya Ramadhani, kwa sababu Ramadhani havitoruhusiwa. Shoga yangu, rafiki yangu, my brother, my friend, mambo yako yako hadharani, Ramadhani anayaona. Kwa hiyo shekhe, hakuna mambo ya kamuagano. Hakuna kamuagano. Yaani kuna watu wanataka wafanye dhambi kwa hizi siku 10 zilizobakia za kumalizia malizia, kwamba kwa sababu nitaingia kwenye Ramadhani basi angalau nimalize malizie hapo katikati, mtu amechukua hivi, amechukua kule, amedhulumu huyu, amefanya hivi, mpaka zinaa, mpaka vitu gani? Jamani, hivi vitu vyote ukivifanya saa hizi too late. It is too late. Umechelewa na havipo kwanza, kwa sababu vyote hivi ndani ya Ramadhani vinaonekana, kwa sababu hii ni posta ya Ramadhani Shaaban. Lakini sio posta tu, mfano mwingine wanazoona tuambia ni safiru Ramadhan. Maana Shaaban hii tulionayo ni balozi wa Ramadhani. Unajua maana ya balozi wewe? Atadri wama adraka masafir. Unajua balozi maana yake? Hatuzungumzii balozi hii maarufu hii mitaani namba 10 sio na balozi zile za kimataifa za tunaita. Kwa mfano sisi Tanzania tuna ubalozi wetu Kenya, Nairobi, Bujumbura, Burundi, tuna ubalozi wetu labda Zimbabwe, Nigeria, tuna ubalozi wetu London, Pakistani, Saudia, tuna ubalozi Imarati, sijui United Arab Imarati, tuna balozi nyingi kama nchi. Unajua maana ya ubalozi Sheikh? Maana yake ukisikia balozi wetu Nigeria, kwenye lile jengo lile la ubalozi pale Nigeria, pale panaitwa ni Tanzania. Na Mtanzania yote aliko kule, mambo yakimharibikia anakimbilia kwenye nchi yake pale kwenye ubalozi, anakuwa amekimbilia kwenye nchi. Akifika pale anakuwa amefika Tanzania. Lakini iko Nigeria hiyo. Kwa hiyo ubalozi ni nchi ndani ya nchi nyingine. Ndio maana ya ubalozi. Sasa wanazuoni wanatuambia hivi, Shaabani hii ni balozi wa Ramadhani.
Maana yake hii Shaabani ni sehemu ya Ramadhani. Kwa hiyo ukifanya mambo ndani ya Ramadhani, maana Shaabani maana yake umeyafanyia ndani ya Ramadhani. Sheikh, sijui unanielewa? Mambo ukiyafanya ndani ya Shaabani mabaya, maana yake hayo mambo mabaya umeyafanya ndani ya Ramadhani. Na ukifanya mazuri saizi ndani ya Shaabani, maana yake wema umeufanya ndani ya Ramadhani. Yaani ni nchi ndani ya nchi. Kwa hiyo Ramadhani imo ndani ya Shaabani. Shaabani ni kisehemu kinachowakilisha Ramadhani. Hii ni lugha ya watu wakubwa, utakuwa umeelewa, watu wenye uelewa utakuwa umeelewa. Kwa hiyo hakuna fursa tena ya kufanya madudu, ya kufanya madhambi, ya kujisahau. Ndiyo maana watu wa cha Mungu wanakuambia huu ni shahru qurra, huu ni mwezi ambao ni wa kusoma Qur'ani, kwa sababu utapata nguvu ya kusoma zaidi Qur'ani ukiwa ndani ya Ramadhani. Huu ni mwezi wa kutoa sadaka sana. Toa sadaka sana. Toa sana saizi. Hiyo nguvu utakayoikusanya ya kutoa sadaka hapo utaingia nayo ndani ya Ramadhani. Utauweza kutoa ndani ya Ramadhani. Huu ndio muda wa kuswali sana swala za jamaa. Jitahidi shekhe, swala ya jamaa isikupite msikitini. Utaweza kuswali ndani ya Ramadhani. Lakini unakurupuka tu ndani ya Ramadhani unakwenda kuswali swala ya jamaa saa 7 ile siku ndio saumu ya kwanza, peta nini, ukitema mate inaishia kwenye kidevu. Yanaishia hapa. Bana, hii saumu gadi bana. Hii saumu gadi. Saumu gadi ndio nini shoga yangu wewe? Utakwenda ndani ya wiki utachoka, unaanza kurudi. Ikifika tarehe 10 unashangaa watu wanabakia wale wale waliokuwa na swali zamani, kwa sababu umevamia. Anza saizi. Swali saizi swala 5, amka alfajiri, swali swala ya maghribi, swala ya Isha msikitini. Wasikia sana kina mama na nyie mnaswali swala zenu nyumbani kama kawaida. Nyie hamna mambo ya jamaa, sio katika ulazima. Swali swala zako kwa ndani ya muda. Swala alfajiri, amka, fanya usafi wako, deki, ukimaliza nini, chemsha maji, oga, swali swala alfajiri ndani ya muda. Huu mtindo wa kuswali swala alfajiri saa 3, saa 4, saa 2, tuache jamani, majumba mengi sana ndio swala zao hizo. Yaani mtu amekaa huko, ameshajishauri, amejipekua, amejiangalia kwenye kioo, kafanyaje? Saa 4 ndio unakuta ameinua mikono, Allahumma ihdina fi man hadaita wa afina fi. Watu wengi sana ndio swala zao hizo. Saa 4, saa 5, mambo yake yote kishamaliza. Kaisha angalia na baadhi ya matamthilia, kaandika lawama, sijui jeraha, sijui prima donnas, sijui bana, yote kishamaliza. Sasa ndo anakwenda anaswali saa 4, saa 3. Yaani shekhe, swala hizi kweli Ramadhani siku 9 unaswali swala ya alfajiri saa 3 asubuhi? Kweli utaswali kweli? Hata kama ukijilumnani utaswali wiki utashindwa shekhe. Kwa hiyo mabwana, mimi baina yada Ramadhani ya tura ya marhaba akhwana, mbele yako kuna Ramadhani. Unaingiaje ndani ya Ramadhani? Mabwana, lazima uingie ukiwa. Tukutane hutuba ya pili tumalizie inshallah. Yaqulu tabaraka ismuhu almajid rabbul ardi was samaa fanaj'alu almuslimina kalmujrimin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Istaghfiru rabbakum wa tubu ilayhi wa'lamu anna ataibu min dhanbi kaman la dhanba lahu tubu ila Allah. Lillahi alladhi ja'alana min ahli sunna wassalatu wassalamu ala man ursila ikmalul minna wa ala alihi wa sahbihi alladhina hubbahum wa ittiba'uhum lana junna min thumma amma ba'd. Waheshimiwa waumini, baina yaday Ramadhan, mbele yako ipo Ramadhani. Fumba na kufumbua, Ramadhani imefika. Tumezungumzia kuhusu tabia mabwana. Ad-dinu ya jamaa khuluqu, innamal umamu akhlaqu ma baqiyat fa inhum dhahabu akhlaquhum dhahabat. Mabwana, tumezungumzia tabia. Unajua dini shekhe ni tabia. Dini sio muonekano fulani wa nguo ama sio mbwembwe, sio madubu nani, ghasia ndevu, sio mambo ya kula nini, lugha nyingi, mashallah mashallah, hiyo sio dini shoga yangu, hiyo ni mambo ya porojo tu. Dini shekhe ni tabia. Ndiyo maana tumesisitiza sana kwamba tabia fulani ukiwa nayo hausamehewi. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema hivi, mtu anaweza akafikia daraja ya anayeswali usiku na anayefunga sunna kwa tabia nzuri tu. Yaani ikatokea mtu anafunga sunna na anaswali swala za usiku, alafu akatokea mtu mwingine ana tabia nzuri, anakula mchana Na haswali swala za usiku, lakini tabia zake ni nzuri. Huyu sheikh mwenye tabia nzuri huyu anamfikia huyu mwenye kuswali usiku na kufunga mchana kwa sunna kwa tabia zake tu nzuri. Na ndio maana utaona katika Ramadhani tunayokwenda hivyo, vitu vyote vinavyozungumzwa pale ni tabia, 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 mabadiliko ya tabia, kwa sababu dini ni tabia. Na hata Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema watu watakaokuwa nao karibu sana siku ya kiyama huko peponi ni ahasinkum akhlaqa, ni watu wenye tabia nzuri. Na sasa hivi kuna inhitat min alqiyam, sasa hivi kuna mmomonyoko sana wa maadili. Yani watu wanaoswali hawana vitendo vya mtu anayeswali, anayefunga hana vitendo vya mtu anayefunga, mwenye mme hana vitendo vya mwenye mme, mwenye mke au mwenye, yani vice versa, yani tofauti kabisa. Kwa sababu kuna mambo natarajiwa mtu ukiwa na mke wa kuone nayo watu, ukiwa na mme uonekane nayo, ukiwa mwenye familia kuna vitu lazima uonekane navyo. Usipoonekana navyo hivi, maana yake unadharaulisha ndoa, unadharaulisha watu wanaoswali. Ndio maana watu wanafikia hatua wanasema hivi, bora ya mimi nisio swali. Kama kwenye kuswali ndio mambo haya wanafanya, mbona tuko nao tu sawa, afadhali hata mimi sio swali. Yaani mtu unampa legitimacy, wanaita wenyewe sio legitimacy, au unampa kama haki fulani ya kudharau kitu kwa sababu ya tabia zako. Ndio maana sisi tunapigilia, tunavunja vichaka, tunakata vichaka vya tabia mbaya. Na hata Ramadhani ikija tutasoma mambo ya tabia, utaona Ramadhani anakuambia man sama thumma lam yarfuth wa lam yafsuqu, au anasema man lam yadun qawla zurra wal amal bi falaysa lahu haja. Mtu atakayefunga hawezi kuacha uongo, hawezi kuacha kutukana watu, hawezi kuacha kusengenya watu, hawezi kuacha kuzua mambo, hawezi. Kama anafunga hakuna sababu ya kufunga. Utaona haya mambo yote ni tabia. Kwa hiyo mabwana, tunapozungumzia tabia uwe makini sana. Mimi tunajuana humu. Tabia zetu mabwana ni hali mbaya sana. Tabia za mtu kiongozi, za muumini, za shekhe, za mheshimiwa, za sijui nani, yani ni mambo tu fulani, kwa sababu tu mtu uko pale tu imamu, lakini mambo yako ni yale yale ya mitaani. Wewe kwa sababu tu unaswali swala msikitini, lakini ukifika kijiweni wewe ndio ibilisi wao mkuu, ndio wanakutegemea kuwaonesha picha za ngono, unapunguza sauti tu. Unaona hii hapa, kuna hii hapa kali sana, unaona? Sasa usimtoka msikitini wewe. Wewe usimtoka msikitini wewe shekhe. Yaani wewe ndio unatuletea tena kumbe na mapicha ya ajabu ajabu. Wewe ndio mtu wa kwanza kucomment matusi, wewe ndio mtu wa kwanza kuzua mambo. Huko na swali shekhe, huna tabia nzuri, swala umevuruga. Ramadhani imekushinda. Baina yadai Ramadhani ya tura. Jamani, mbele yetu na Ramadhani, hebu tubadilike, tuingie tukiwa complete, tukiwa kamili kitabia. Yaani mtu ajue kwamba kweli shekhe fulani kweli. Wallahi kumbe sawa kabisa. Shanifahamu bwana eh? Kwa hivyo bwana, baina yada Ramadhani, yani hakuna kitu mwisho kabisa. Mabwana, bado siku 9 ama 10 kuingia Ramadhani. Naomba thumma naomba kila mtu ajue mambo yake ya swaumu sasa. Kila wahid an yaltazma bifiqhi siyam, mtu yoyote ajipange kuyajua mambo ya saumu sasa. Sio siku ya 4 ndio unapiga simu saumu ya 4. Salamu alaykum Sheikh. Wa alaykum salam. Sheikh, hivi kwa mfano ukiwa umelala alafu ukaota sasa Sheikh inakuwaje saumu hapo? Sasa siku ya 4 umeota mara ngapi? Kama ni saumu kuharibika, si ishaharibika Sheikh. Uliza saa hizi. Sheikh, mimi nimelala mchana wa Ramadhani msikitini, nimepumzika au popote pale ikatokea sema saa hizi. Sio Ramadhani 5. Sheikh, hivi kwa mfano ulikuwa na binti unataka kumuoa lakini ikawa sasa, je, unaweza kumpa matumizi kwa sababu, lakini ni matumizi tu, ni matumizi tu Sheikh, ni matumizi tu. Siku ya 6 Sheikh, kama je hairuhusiwi, si tayari umeshampa yule? Na kama je inaruhusiwa, si umeshamlaza njaa? Uliza saa hizi Sheikh wangu, usitusumbue tena ndani ya Ramadhani. Saa hizi uliza kabisa kwamba kitu gani ni halali ndani ya Ramadhani na kitu gani ni haram, kitu gani ni sunna, kitu gani ni lazima, kitu gani ni makuruhu, kitu gani kinafunguza, kitu gani hakifunguzi. Uliza sasa. Siku 10 Sheikh, unasubiri bado siku 4. Wewe ndani ya Ramadhani kuna wengine mpaka Ramadhani 15 mtu anaulizia. Sasa Sheikh, unajua mimi nilikuwa nauliza hivi Sheikh, kwa mfano tu, lakini kwa mfano tu Sheikh, amepita binti, kuna binti amepita tu nyumbani, alikuwa anapita tu. Sasa wewe tengeneza swali, mbona unaanza kujihami? Yaani unaanza kumtafutia shekhe jibu ili alijibu unavyotaka wewe. Kwa sababu unaweza kusema alipita, ila mimi sikumuita, alipita tu. Sasa ndo nini? Uliza swali. Alipita, alijipitisha, ulimuita, umuita. Uliza swali ni nini?
Maanake unatengeneza mazingira unasema eti Sheikh, kwa mfano mimi nimekaa, kwa sababu kuna jamaa mmoja alikuta wanakula watu mwezi wa Ramadhani huo, wanakula watu yani jua, yani baada ya swala alfajiri wanakula pale. Sasa alipoangalia pale wakasema bana, wewe Sheikh unakula, twende kwa Sheikh. Unakula mchana sasa hivi hapa hairuhusiwi. Akasema inaruhusiwa. Wakabisha, twende kwa Sheikh. Kwenda kwa Sheikh bwana, rafiki anamuuliza Sheikh. Sheikh anamuuliza bana, Sheikh huyu bana alikuwa anakula baada ya swala alfajiri inakuwaje? Akasema haifai, ni haramu, unakuwa umeshafungua, hairuhusiwi. Akasema Sheikh, lakini alikuwa anakula daku la kuku. Sasa kama ni kuku sawa. Kama kuku sawa, kuku wenyewe haina tatizo. Kama daku la kuku, hiyo anakula anamalizia. Sasa which is which man? Mambo ya utani, mambo ya uhovyo kabisa tunale. Hebu tuyafanye bado mapema. Tuyajue bado mapema. Sio mtu utafute kajisababu ukajistiri kwa sababu ya kuku. Kwa sababu maharage basi ndio umefungua. Sijui ni nini. Kama una mpango wa kufuturisha Sheikh, anza kupanga saa hizi. Sio unaona watu wanafuturisha mwezi wa Ramadhani tarehe 10 na unaanza kuiga ghafla. Unaenda kuwalisha watu futari mandazi magumu kabisa, imeshapoa, tu vikombe twa plastiki tumefungwa na kamba watu wasiibe. Mambo gani unatufanyia Sheikh? Saa hizi bado siku 10 Ramadhani. Kama una mpango wa kufuturisha, anza kujiandaa kabisa. Kama mimi safari hii inshallah nitafuturisha. Sio siku ya 10, 15 unavurumuka, unakwenda kufanya Sheikh, unakofanya vitu ambavyo watu walikuwa hawavita. Unamtoa mtu Ipuli kuja kufuturu futari ya ndazi moja ng'ambo. Kweli Sheikh, nauli boda kwenda 3000 kurudi 3000, 6000, sangepitia Mea akafuturu mwenyewe kabisa. Unampeleka ng'ambo kwa ndazi moja kweli? Hebu kama unataka kufuturisha Sheikh, uliza watu wakueleweshe, tunafuturisha hivi, tutaandaa hivi, fanya hivi. Huwezi Sheikh futurisha watu wawili watatu, sio lazima uite watu wote. Watu wote wa mji mzima utawaweza Sheikh? Watu wanafuturu wenzio wanafuturu saa 1, mtu anakuja kufuturu saa 4 kasoro, msururu watu wamepanga. Alafu hizi futari zingine zinakuwa watu wote wa dini zote tunakubali, alhamdulillah. Lakini sasa wanakuwa wale ambao hawajafunga, umefuturu mwanzo, aliyefunga anakuja kufuturu saa 4 kasoro. Haya mambo ni kwa sababu umeyavurumua. Panga mambo bado mapema. Panga mambo bado mapema. Saa hizi siku bado 10 hizi zinaenda Ramadhani. Sema mimi nitafuturisha 10 la kwanza, nitafuturisha 10 la pili, 10 la tatu. Aha, tafuturishaje? Panga mambo. Kuvamia mambo huko shehe, utakwenda kupata dhambi badala ya kufuturisha watu. Mtu unamleta kutoka nyumbani kwake kwa nauli yake mwenyewe, anafika huko anaibiwa viatu na futari amefuturisha saa 4 kasoro. Anatoka pale anashonya tu, mimi unajua mwaka ujao, unajua shekhe, hizi futari zingine shekhe, unajua watu kama hawezi songesema. Sasa mtu anaanza kulani. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب دعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.